Mambo?
Salama sana.
Mzima?
Eh.
Women rep wa Bomet nani?
Ah.
Umeoa, sawa? Songa ndo unisikize vizuri. Kwa unasikiza na macho? Unaona? Umeoa, unaona? Town huko. Ukishaoa, umekaa na yule binti kwa miaka 10. Mkabahatika ama mkajaliwa kupata watoto wawili. Sasa imefika wakati unampeleka home akajulikane. Lakini amue anakupeleka wa kwanza ama wewe umpeleke wa kwanza. Nyumbani unagundua sasa mother in law mke wako ndo mamako mzazi. Situation kama hiyo utafanyaje? Na tayari mshazaa watoto wawili na mmekaa zaidi ya miaka 10. Unagundua baadaye mother in law mke wako ndo mamako, wewe utafanyaje? Na tayari mko na mtoto, watoto wawili.
Sio swali, ni sawa bwana.
Ha?
Sio swali ni sawa.
Hey, iliko sawa, so maoni yako ni gani?
Hiyo swali sio swali ni sawa hiyo. Kwa sababu kama mother-in-law wa mama yako ni ara.
Sister hata kameng'ung.
Ah,
Sister hata kameng'ung.
hiyo swali ni sawa bwana.
Ani amesema huyo ni sister wa mama yako, umeoa sister wa mama yako.
Hapana, hiyo swali ni sawa. Akile bokerit ko bokerit. Akile bokerit ko bokerit ara ma bokerit bokerit.
So utaoa.
Ma question no ng'alalen weri.
Acha. Kwa kile
Swali no.
Makile hii.
Makile bokerit.
hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Akile bokerit ngung ko bokerit ngung.
Huyo hajaelewa.
Are ni bokerit bokerit. Hiyo swali ni sawa bwana. Kama mother in law wa bibi wangu ni mother in law, si ni sawa.
Kwa hapa kwetu hiyo inaitwaje? Unaitwa bogir.
Swa
Sasa
Ni mamako, ni mamako, ni mamako.
question no. Are
So utachukua sister yako ikuwe bibi yako? Hata kama
ndio nimemwambia huyu ataweza kubali kupeleka sister yake aoe sister yake.
Aba oteben bokerit ko bokerit, ko bokerit ko bokerit. Hiyo swali ni sawa bwana.
Hiyo ni laana.
si sawa, huwezi oa sister yako. Amesema ukifika nyumbani upeleke bibi yako yenye umekaa mwezi 2, alafu miaka 2, alafu uende upate huko kwa Boger ni mamako. Itakuwaje?
Sasa unaweza waje sister yako kama anajua? Najua sister yangu. Sasa unapatana na sister yako na mnatokanga nyumba moja.
Alitengana na babako na mamako walitengana.
Hajasema alitengana, huku sema ametengana. So umesema nilioa mtu. Sasa na waje sister yangu napeleka nyumbani? Hapana, hiyo ni uongo bwana. Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hiyo ni uongo.
Eh? Njoo, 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 njoo.
Uongo, uongo.
Njoo, njoo.
Hiyo ni uongo.
Lata shamba unakaa naye.
Town. Ukiwa na shamba unakaa naye.
Unakaa naye.
Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo.
Baba yako una shamba.
Ketun kwondo ndikite ko bokerit bokerit,
Eh?
Labda
ara ma bokerit bokerit.
Labda.
una shamba, si unakaa na mtoto, si unakatia shamba yake.
Itundo ano sister
Haya.
Hata kama ni sister yako. Kokituyechi town akimut kwo koreng'ung kotupche komengen ile sistayat o kameng'ung komi gaa. Kilyan asikobet lakwet amabet kamet? Hiyo ni uongo bwana. Sasa una hapana, hiyo ni uongo.
Sikia nikuelezee.
Ah.
Rudi nyuma kidogo, hebu tueleze.
Unajua bibi yangu anamuita mamangu mother in law. So hiyo swali umeuliza vizuri, lakini huyo mother in law bibi yangu anamuita mamangu mother in law.
Very good. Yeah, hivyo sasa, hiyo father. Wewe President Kai unaleta lugha live bwana.
So it happen wewe umeona uko na mke wako umekaa naye kama miaka 10. Ukishakaa kama miaka 10 mmezaa naye watoto kama wawili hivi, umempeleka home. Unaona? Ama ukifika kule home sasa kwa ajili ya akajulikane. Ukifika pale bro, unapata kwamba mother in law wa mke wako huyo huyo ndo sasa mamako, na tayari mshaka pamoja kama miaka 10 na mko na kama watoto tayari. Situation kama ile wewe utasolve vipi?
Ni kuachana.
Ngoja tupate maoni yake kwanza. Ehe.
Ni kuachana.
Mtaachana. Hapo hakuna mjadala.
Hakuna. Hapa kwetu hakuna.
Huku mila ni kuachana. Ndugu yangu, situation kama hiyo, hebu rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo, ehe. Situation kama hiyo itafanyikaje? Umeoa town. Umefika nyumbani unapata mother in law mke wako ndo mamako. Alafu tayari mshazana watoto wawili na mmekaa kama miaka 10, utafanyaje?
Inategemea wazazi. Wazazi wanaweza kuwapatia njia nyingine, wanawafukuza kwa hiyo njia yenu, ama wanaweza fanya kimila mpaka mnaendelea kuishi.
Unapatiwa njia nyingine. Alafu sasa mnaenda kuendeleza na maisha yenu huko.
Mnapewa njia mbadala za kucleanse, ni kama laana hii.
Kama
Unasemaje ndugu yangu?
Unajua ukizaa na yeye mtoto haiwezi kaa normal.
Oh, ni kama laana hivi mmepewa.
Hiyo ni laana.
Kwa hivyo inafaa kufanya, hebu rudi nyuma kidogo bro. Inafaa kufanyikaje kama kimila hivi?
Saa ile umeshikana na mwanamke, si unamuuliza kwanza.
Okay. Mjuane vizuri.
Mujuane.
Talk what you say.
Ndugu yangu, wakati uje uoe, ukimpeleka mke wako nyumbani unapata mke wako mother in law wa mke wako ndo mamako, na tayari mshaoana na mko na watoto wawili. Wewe utafanyaje situation kama hiyo?
Huyo hiyo hapo sasa siwezi oa ni juu kama ni mamangu ni mother in law wake.
Ndo mother in law wake. Yeah.
Si hapo tu huyo ni sister yangu sasa. Ndawaje sister yangu?
Hey, this pikin no kill me, this pikin no kill me. Small time, e go be this pikin no kill yourself.
Sasa ndo hapo ushafanya tayari mistake. Mulikuwa pamoja town hadi uko na watoto naye wawili. Unaona, na mmekaa kama zaidi ya miaka 10. Ukifika nyumbani unapata mother in law wa mke wako ndo mamako mzazi.
Mamangu mzazi.
Utafanyaje?
Hapo sasa siwezi oa sister yangu.
Sasa itabidi utafanyaje hapo?
Yeah? Si tukipatana town tunajuana yeye ni sister yangu. Ndawaje?
Bro, unafeel aje?
Kama kitu kama hiyo ikihappen, nafaa tu kuachana juu kama desturi yetu na mila zetu za Wakale, hapo hakuna negotiation, mtaachana tu. Alafu watoto sasa watapaki nyumbani kama wenu tu watapaki tu nyumbani, but first wanafaa wa consult wazee hivyo.
Lakini huku kwetu huwezi oa kama hujaonyesha wazazi. Huwezi oa.
Lazima kwanza ukimuona umpeleke.
Mpeleke nyumbani. Wazazi wajuane. Ndio sasa usioe relative.
Mwisho labda ulitumia contraceptives ilikuwa ni lini?
Asubuhi.
Asubuhi leo. Leo. Mwisho kabisa ulitumia contraceptives ni lini?
Jana.
This is the work of the devil. I cast you and I bind you and I rebuke you in the name of Jesus.
Which is your favorite love language?
Kipsigis.
Eh?
Kipsigis.
Ki?
Kipsigis.
Kipsigis.
Yes.
Which is your favorite love language?
Kipsigis Kikale.
Ah, sasa wewe what is your gender?
Niongee na kwa Kikale.
Sawa tu. What is your gender?
Niseme kwa Kikale.
Sawa.
Between Ruto ak Gachagua.
Ehe.
Akere ane kokorom kasino komataoneno Ruto chicho. Korom, korom.
Sasa tafsiri basi tuelewe. Hapo umesema Ruto?
Sasa unajua Kiswahili ni ngumu.
Wacha usiondoke ndugu yangu. Yeye ametoa maoni yake. Wewe, what is your gender?
Gender ni male.
Eh?
Male.
Are you male or female?
Oh, male.
Ah, ndugu yangu, najua unafanya shughuli hapa na pale. What is your gender?
Male.
Male.
Yeah.
Male.
Yeah. Agenda or gender?
Gender.
Gender. My gender is about how Gachagua should go home. So we need to see that things they collide. What through that did to his deputy is not going well. We as Bomet, so it is not good. Let Gachagua stay as deputy president. So, and peace will be between wananchi na viongozi wetu.
What did you say?
How many body counts do you have?
5.
5. Name them.
Hands,
Hand,
legs, hair.
leg, hair. How many body counts do you have?
5.
5. Name them.
Eye, ear, nose, and legs.
Eye, ear, nose And legs.
Yeah.
Leo si Jumatano? Leo ni Jumatano.
Jumatano.
Ni Jumatano?
Yes.
Kwa mfano hii Jumatano ingekuwa Ijumaa juzi ndio ingekuwa Jumatano. Sasa kesho ingekuwa juma ngapi?
Jumanne.
Eh?
Jumanne.
Jumanne.
Eh.
Kabisa?
Yes.
Nitajie heavenly bodies mbili.
Heavenly bodies.
Eh.
We have comet.
Eh?
We have comet.
Ana smile sana huyu. Mambo?
Fiti.
Kati ya Christmas na New Year gani inakuja mbele? Gani tuna celebrate ya kwanza?
Christmas.
Ngoja, sikiza swali. Kati ya Christmas na New Year gani tuna celebrate ya kwanza halafu tuende ile nyingine?
Tunaanza na Christmas.
Tunaanza na
Christmas.
Mambo poa?
Poa kabisa.
Uko fiti?
Ni mbaya kabisa.
Haya, how old are you?
I'm 27.
You are 27?
Yeah.
27, yeah?
Yeah.
Haya, kama uko 27.
Yeah.
Ehe, alafu simu kidogo hivi hivi tu. Hivyo. Ukiwa hapo iko sawa. Sawa. How old are you?
27.
27, eh?
Yeah.
Sawa. Sijakata uko 27. So if you are to be born 37 years ago.
37 years ago.
Saizi uko 27.
Yeah.
So ungekuwa how old?
37 years ago.
Na sasa uko 27.
Si nitakuwa 37 pia. Tena.
Hebu msaidie njoo. Hebu msaidie, msaidie, msaidie.
37 plus.
Msaidie.
Makele 27 plus.
Msaidie, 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 songa hapa mbele.
64.
Saizi ako 27.
Eh.
So angezaliwa 37 years ago, sasa angekuwa miaka mingapi?
64.
Unaongeza tu.
Hapana, siwezi nitaongeza aje na nilizaliwa nini?
27 plus 37.
From now.
Ako.
Na ako 27.
37 plus 34.
64.
Hapana, 37 nitakuwa na 37.
Huyu. Unasemaje ndugu yangu?
64.
Angekuwa how old?
64.
64.
Eh.
Angekuwa kwa tumbo.
Eh?
Angekuwa kwa tumbo tu.
Angekuwa?
Kwa tumbo.
Yeye angekuwa amezaliwa sasa hivi.
Yeah.
God, why now?